Okay. Are you in relationship?
Yeah, I do.
Okay. What do you advise people who are in relationship?
Relationship in shortly, first is not easy. Unaweza hasa katika watu ambao wapo katika ndoa au katika mahusiano, mimi nawashauri, cha kwanza nahitaji wawe wavumilivu, kwa sababu mahusiano yanahitaji mtu ambaye ni very strong na mtu mwenye kuweza kuvumilia, kwa sababu ndani ya mahusiano kuna mambo mengi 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 mengi. Kuna usaliti, kuna uvunjaji wa amani, kuna uharibifu wa hivi na hivi na hivi. So what I advise them first to be humble and politely. Mwenzako anapojaribu kuja, yaani mnapokuwa katika mkwaruzo, mmoja yuko juu, wewe jaribu kujishusha ili mradi kuweza kusolve lile swala lenu na kuweza kusimama katika mstari wenu wa mapenzi.
Kitu gani ambacho ukikosana na mpenzi wako unakifanya ku calm the situation?
For myself, napenda sana kuwa down, sipendi kuwa up, yani kuwa juu, yani kupandisha sauti yangu au kumjilia juu. Napenda kuwa msikilizaji sana na sio mwongeaji. That is I do.
Okay, that's nice. Okay, like ile changamoto kubwa ambayo ilikufanya uka break up na mahusiano yako yaliyopita ni ipi?
Hakutaka kunifahamu, yani hakutaka kunifahamu jinsi gani ninavyomuelewa. So mimi ni mtu ambaye napenda sana kumsikiliza mtu na kumwelewa what he wants, so, lakini yeye hakutaka hilo, so nikajua kwamba huyu uwezo wake na wangu
Ndani. Okay, kitu gani una cha kuwashauri watu wa Tanzania sasa katika mahusiano?
Ni kuwa waaminifu.
Be faithful. Loyalty.
Yeah, loyalty and love it for everyone.
Your TikTok, Instagram accounts.
I don't want to surmise.
Okay. My name is Amri Mwingwa and your name is?
My name is Malesh.
Okay. What are those who are calling you Zuchu?
Because I'm so fucking famous and I like Zuchu too much.
Wow, you like Zuchu?
Yeah, I do.
Okay. Okay. You said your name, your real name is?
My name is Malik.
Malik. Okay. Are you in relationship?
Yeah, I do.
Okay. What do you advise people who are in relationship?
Relationship in shortly, first is not easy.